Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wafuatiliaji na watazamaji wa Kimanyatu Online TV, napenda kuwakaribisha tuungane kwa pamoja katika tafakari yetu ya leo, ikiwa leo ni tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka wa Bwana 2024. Kwa namna ya pekee kanisa leo linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Antoni wa Padua. Tuangalie kwa ufupi historia ya Mtakatifu Antoni wa Padua. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, leo tunakutana pamoja kumkumbuka na kumheshimu Mtakatifu Antoni wa Padua, yule mtakatifu aliyejulikana kwa hekima na uhodari wa kuhubiri. Antoni aliyezaliwa huko Lisbon, Ureno mwaka 1195, alikuwa mwanatheolojia na mwalimu mkubwa wa Injili. Alijiunga na shirika la Wafransisko na kueneza neno la Mungu kwa bidii. Kwa sifa zake nyingi, mojawapo iliyompa umaarufu ni uwezo wake wa kuwapata waliopotea, iwe ni watu au vitu. Tuunganishe na tafakari yetu ya masomo ya misa takatifu ya leo, ikiwa somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 18 aya 41 hadi aya 46, na somo la Injili takatifu linatoka katika mwinjili Mathayo sura ya 5 aya 20 hadi aya ya 26. Tukianza na somo letu la kwanza, tunamuona Nabii Eliya anamwambia Ahabu, panda ule na unywe, maana pana sauti ya mvua tele. Na kutoka somo letu la Injili inatukumbusha umuhimu wa haki yetu kuzidi ile ya Mafarisayo na waandishi, na kwamba ni lazima tuwe na moyo safi tukiepusha hasira na kinyongo. Wapendwa wa Bwana, tunapoitafakari historia ya Mtakatifu Antoni wa Padua, tunaweza kuiona kama mvua iliyonyesha baada ya ukame wa kiroho. Kama vile Eliya alivyoona dalili ya mvua katika wingu dogo lililotoka baharini, vivyo hivyo maisha ya Antoni yalikuwa ni ishara ya tumaini na faraja kwa walio na kiu ya neno la Mungu. Aliwapatia walio na kiu maji ya kiroho ya neno la Mungu, akiwajaza furaha na faraja. Antoni alihubiri kwa ufasaha, akitumia maneno kama maji yanayoburudisha roho zilizokauka. Hali kadhalika, tunapaswa kuwa kama wingu hilo dogo, tukileta mvua ya neema na baraka kwa wale walio na kiu ya wokovu. Katika Injili yetu ya leo, Yesu anatualika tuzidi haki ya Mafarisayo, tukiwa na moyo safi na tukiishi kwa amani na wenzetu. Mtakatifu Antoni katika huduma yake alidhihirisha haki hii kwa kutafuta amani na upatanisho, akiondoa hasira na kinyongo mioyoni mwa watu. Mtakatifu Antoni alikuwa ni kama mbegu iliyopandwa katika udongo mzuri ikatoa matunda mengi. Alikuwa mwaminifu katika sala, kama mvua inayonyesha ardhini na kuifanya izae mazao mengi. Alipokutana na matatizo, alisimama imara kama mlima, akiwa na imani thabiti katika Bwana. Kwa mfano, alipokuwa anahubiri katika maeneo yasiyo ya Kikristo, alikuwa kama mwanga unaong'aa gizani, akiwavutia wengi kwenye nuru ya Kristo. Ndugu zangu wapendwa, tujitahidi kuwa na mioyo safi kama ya Mtakatifu Antoni. Tuwe na bidii katika kutafuta haki, tukiwa kama Eliya aliyemwamini Mungu katika mvua ya kiroho. Katika safari yetu ya imani, tuwe na ari na upendo wa kweli, tukiwa tayari kusamehe na kuleta upatanisho. Tukumbuke kuwa mvua ya baraka inanyesha tu pale tunapokuwa na mioyo safi na yenye kiu ya haki. Hivyo basi, leo tunapomkumbuka Mtakatifu Antoni wa Padua, tuige mfano wake wa upendo na huduma kwa Mungu na wanadamu. Tuwe mvua ya neema, tukinyunyiza baraka kwa wengine na kuwa nuru katika giza la ulimwengu huu.
Mtakatifu Antoni wa Padua, utuombee. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.